Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema kwamba amegeuza sehemu ya kituo cha mabasi cha Mafiga kwa ajili ya maonyesho na mnada wa mbuzi, ikiwa ni mara ya kwanza katika wilaya hiyo, lengo likiwa ni kuinua uchumi wa Morogoro. DC Msando amesema hayo ya kwamba katika eneo hilo la kituo kilichobadilishwa matumizi ni eneo ambalo lilikuwa Garden, huku mnada ukitarajiwa kufanyika Aprili 16 na 17 mwaka huu 2022. Kutokea Morogoro, DC Msando ameeleza zaidi.
Ni kwamba siku ya Jumamosi tarehe 16 mwezi wa 4 mpaka tarehe 17 mwezi wa 4 tunaenda kufanya uzinduzi wa mnada na maonyesho ya mbuzi eneo la stendi ya Mafiga. Zoezi hili ambalo linaratibiwa kwa karibu kabisa na ofisi ya mkurugenzi wa manispaa, lengo lake ni kutoa fursa kwa wafugaji kuweza kuonyesha bidhaa zao, na tumeanza na mbuzi wa nyama, lakini pia vile vile kuwapatia fursa wananchi kupata huduma ya nyama ambayo ni ya uhakika katika eneo katikati ya mji ambao ni manispaa, badala ya kutoka kwenda nje ya mji ambapo kule kunakuta hakuna miundombinu rafiki. Kwa mfano miundombinu ya vyoo, hakuna uhakika kwamba mifugo ile imepimwa na madaktari kuhakikisha usalama wa nyama ile. Hakuna uhakika kwamba nyama ile imekaa kwa muda gani kabla ya kuuzwa. Saa nyingine labda imelala kwa siku mbili, siku tatu, ambapo mtu anaendelea kuiuza, ambapo wengi ambao haswa wasafiri wanaopita wanapotumia ile nyama wanapata matatizo mbalimbali, ikiwamo kusumbuliwa na tumbo na vitu vingine kama hivyo. Sasa sisi kama wilaya tumeamua kwa mara ya kwanza kabisa kugeuza sehemu ya stendi ambayo ilikuwa imeachwa haijawekewa miundombinu ya paving blocks na ilikuwa inatakiwa itumike kama garden. Sasa sisi tunaigeuza kuwa kama eneo la maonyesho ya mbuzi. Wafugaji wataleta mifugo yao pale siku ya Ijumaa jioni, itapokelewa kwa utaratibu ambapo tutaweka kama mfumo wa stakabadhi bomani. Kule tuna stakabadhi ghalani, sisi tuna stakabadhi bomani, ambapo mfugaji atakapoleta mifugo yake atapewa risiti, itaonekana nani ameleta mfugo ule. Sasa baada ya pale, Jumamosi na Jumapili tutafanya mnada ambapo mtu yeyote yule anaweza akaja na kununua mifugo katika eneo lile, lakini pia kutakuwa na huduma mbalimbali, kutakuwa na huduma za vinywaji, kutakuwa na huduma ya kuonyesha mabanda ya biashara kutoka kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa ambao watakuwa wanataka kuonyesha bidhaa zao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tutakuwa tuna uhakika kwamba nyama inayouzwa pale kwanza imepimwa kitaalam, lakini pia vile vile kwa wafugaji ambao wao ndio wanaosimamia zoezi hili watahakikisha kwamba mifugo ya wizi haiingii sokoni na kuuzwa katika maeneo ambayo sio rasmi, kwa sababu mfugaji atakayeleta mfugo tutamjua ni nani. Sasa kama mfugo umeibiwa tutajua, maana mtu akikuta mfugo wake pale akasema mfugo huu ni wa kwangu na umeibiwa, tunajua mtu aliyeuleta pale ni nani. Na hii itatoa fursa kubwa sana kwa wafugaji wa wilaya ya Morogoro kuwa na soko la uhakika, kwa sababu pale tunaamini kabisa watakuja wanunuzi kutoka maeneo mbalimbali, hata mikoa ya jirani watakuja kununua mifugo pale, na wafugaji watapata sasa bei nzuri ambayo itawawezesha wao kuongeza kipato chao na kufanya ufugaji wa kisasa. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tukiweza au tukikamilisha sasa uzinduzi wa sehemu hii ya kupokelea mifugo na kufanyia maonyesho ya mifugo, tutaweza kupata maeneo makubwa zaidi, ambapo kwenye maeneo hayo kwanza tutaweka majosho kwa ajili ya kuogeshea mifugo ili kuondoa kupe na wadudu wengine. Vile vile kutakuwa na maeneo ya chanjo za mifugo, kwa wafugaji watapata chanjo kwa urahisi, lakini wauzaji wa dawa za mifugo, wauzaji wa malisho ya mifugo watapata mahali ambapo wanaweza wakapata soko la bidhaa zao. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wa wilaya Morogoro na mikoa ya jirani ambao watakuwepo Morogoro siku ya tarehe 16 na tarehe 17 wafike stendi ya Mafiga kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa mnada mkubwa kabisa wa mifugo, na tunaanza na mbuzi ndani ya wilaya yetu.
Kwa majina naitwa Justin Joseph Kikando, ni mwenyekiti wa madereva wa bajaji kituo cha Mafiga. Kama unavyoona, Mafiga ni stendi nzuri sana, na awali ilikuwa kule mjini katikati ya mji, kwa hiyo ikahamishiwa huku. Kuna changamoto kidogo, changamoto tulionayo Mafiga ni kutokusanyika magari. Kwa hiyo magari hayafiki.
Kwa hiyo kumekuwa na changamoto sana, na maana stendi ili kuchangamka lazima magari yaingie, lakini sasa hivi kama unavyoweza kuona gari za Ifakara zinaingia, walau kuna kitu kinaanza kutokea. Unaona zinapita. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya Albert Msando unaona ametengeneza hapa, kutakuwa na nyama choma hapa, nyama ya mbuzi. Kwa hiyo watu tunategemea kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo hapa. Kwa hiyo hivi soon tunategemea stendi ya Mafiga itachangamka sana, itachangamka sana, na hii ni fursa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, mama ntilie na watu wengine waweze kuwahi huku mapema kabla hii stendi watu hawajamiliki na kuona kwamba hawawezi kukawa na ugumu sasa wa kuingia, kwa sababu wafanyabiashara watakuwepo wengi.